Lile sweta kuwa alikuwa na thamani ya milioni 10, sijui alikupa Kanye West na vitu kama hivyo. Niambie zaidi kuhusiana na lile sweta, ni kweli kuwa Kanye West alikupa na nini?
Yeah, Kanye West alinipa, ye ni mwanangu. Kwa hiyo unajua alicheki akaona okay, kwa East Africa hapa kuna model gani ambaye au kuna mtu gani ambaye kwenye fashion bana anafanya vizuri na ni hatari. Akaona okay, kuna mtu anaitwa Ben Breaker.
Vipi kuhusiana na Calisah? Ye sio mtu ambaye anakupa competition kukimbizana na nini kwenye masuala ya fashion?
Kanani umesema?
Calisah.
Mbona sikajui hako kajamaa ndo kitu gani hako?
Okay, haumfahamu Calisah?
Sikafahamu hako kajamani au kaka kanani sijui kanani sikajui kabisa. Yani sijawahi kukasikia ndo yani ndo leo nakasikia hapo yani.
Ah, Ben Breaker.
For real yani sikajui kabisa kwa kamshikaji. Yani sikaelewi, yani sikajui kiufupi. Sikajui.
Calisah ni modo ndugu yangu.
Ah, ndo nasikia kwako leo. Yani mimi sijawahi kumsikia wala sijawahi kumuona. Ndo leo nasikia kwako.
Yes, bana ni kurasa nyingine ya Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Tozi. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, tunapata nafasi ya mimi na kukutana. Big shout out kwenu nyinyi ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, mmetisha sana, lakini kama bado unaweza kwa subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata mastori yote ambayo tutakuwa tukusogezea karibu. Sasa leo majirani, mimi nimepata nafasi ya kuja kumtembelea Ben Breaker ambaye ni model, international model na vitu kama hivyo. Kama unafuatilia mambo ya fashion unajua utakuwa unamjua Ben Breaker. So kuna mambo mengi sana ambayo nimekuja kuzungumza naye kuhusiana na fashion, lakini pia kuhusiana na mambo mengine ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. My big brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mzee?
Mzuka mwingi.
Shwari kabisa.
Hivi Ben Breaker ni mpole au kwa sababu kamera tu imewasha na nini?
Mbona kamera ikiwashwa mimi ndo nakuwa mtukutu kabisa. Kiufupi mimi ni niko pande zote mbili. Kuna muda nakuwa mpole, kuna muda nakuwa, inategemea na mazingira yenyewe yanavyokuwa. Yeah man.
Okay. Niambie zaidi kuhusiana na fashion kwa sababu wewe ni model, lakini pia sio model tu, ni international model, ndivyo ambavyo bio yako inaposema pale Instagram. Niambie kuhusiana na fashion model upande huu, competition, kuna competition kwanza kwa nyinyi ma models?
Kwa sasa ujue sioni kama kuna competition kwa sababu Ben Breaker ndo model namba 1 Tanzania kwa sasa na ndo nakimbiza, yani nakimbiza kiukweli na sioni kama kuna competition. Wenzangu naona kama vile wamelala, yani hamna kitu wanafanya, yani kwa hiyo kiufupi mimi kwa sasa sioni kama kuna competition. It's only me, najiona mimi kama Ben Breaker aka Dragon ndo mimi niliopo kwenye chart, niliopo on top na mimi ndo naokimbiza. Kwa hiyo competition wenzangu naomba tu wazidi kuleta challenge mpya, maana sioni kama kuna challenge, watu wamelala sana. Yeah man.
Ukisema hakuna competition, naamini kuna mtu sasa hivi atakuwa anamtag hapo chini Calisah na kusema Dragon anasema hakuna competition, lakini mbona kuna mtu kama Calisah ambaye anakimbiza na vitu kama hivyo. Vipi kuhusiana na Calisah? Ye sio mtu ambaye anakupa competition kukimbizana na nini kwenye masuala ya fashion?
Kanani umesema?
Calisah.
Mbona sikajui hako kajamaa ndo kitu gani hako?
Okay, haumfahamu Calisah?
Sikafahamu hako kajamani au kaka kanani sijui kanani sikajui kabisa. Yani sijawahi kukasikia ndo yani ndo leo nakasikia hapo yani.
Ah, Ben Breaker.
For real yani sikajui kabisa kwa kamshikaji. Yani sikaelewi, yani sikajui kiufupi. Sikajui.
Calisah ni modo ndugu yangu.
Ah, ndo nasikia kwako leo. Yani mimi sijawahi kumsikia wala sijawahi kumuona. Ndo leo nasikia kwako. Yeah. Kwako kanini sijui kanini sikajui kabisa kabisa. Sijawahi kukasikia wala sijawahi kukaona.
Haujawahi kumsikia wala haujawahi kumuona Calisah.
Yeah, sijawahi kukasikia. Yani ndo nasikia sijui ni kanani unasema sijui kanani, yani sikajui kabisa.
Are you okay with Calisah? Mnaongea?
Sikajui sasa tunaongea vipi wakati mtu sikajui ndo nakasikia kwako sasa hivi mzee. Yani sijawahi kumsikia wala kunini, sikajui kabisa yani. Yeah man.
Hebu nitarajie models watatu wa kiume ambao unawafahamu hapa Tanzania.
Ah, models wa kiume kwa watu kama kuna kina Chadi Black, kuna kina Chamak, kuna kina Chris Mziwanda. Wako watu wengi wengi ambao mimi nawajua, lakini yako kanani sijui sikajui wala sijawahi kukasikia. Sasa sijui ni kamtu cha wapi. Yani sijai ndo nakasikia leo yani. Yeah man.
E bana, mimi nasubiri comments zenu ndugu yangu. Ben Breaker anasema yamfahamu kabisa, akafahamu kabisa aka kama mtu ambako mimi nakazungumzia au nakataja. Mimi ningependa nisikie comments zenu kuhusiana na my brother Ben Breaker kutokumfahamu Calisah. Hivi unamfahamu Calisah wewe ambaye unatazama? Okay. By the way, fashion models, I mean, naamini wamekuwa wengi sana hasa wa kike, lakini pia nimeona baadhi ya models kutokufika kwenye zile levels za international vitu kama hivyo. Unadhani ni sehemu gani ambayo wanakwama?
Kiufupi naona kitu ambacho wengi wanakwama first of all ni Ubunifu, yani unaona mamodels wengi wanafanana, ni hawako unique. Unajua katika industry yetu kwanza ni industry ngumu sana niseme, tofauti na ukiangalia mfano kwenye industry za muziki na nini. Kwetu hakuna support ya kutosha. Kwa hiyo inabidi mtu uwe unajua kujiongeza, ujue jinsi gani ya kujibrand, uwe mbunifu, uwe unabadilika, uwe consistent. Lakini mamodels wengi naona kama vile wanafanana, hawana utofauti, hawana ubunifu, hawana consistency kwenye kujibrand pia, they don't brand themselves. Nasema hivyo kwa sababu mi kuna kipindi ilikuwa almost karibia models wote walikuwa wako against me, yani walishaanza kunidiss, kunini, kwa sababu the way mimi nilivyokuwa najichukulia, mimi nilikuwa najibrand ni model, ni dancer, lakini nilikuwa najibrand kama msanii, kama anavyojibrand Diamond, anavyojibrand labda Zuchu, kina Harmonize, kina Marioo, kina nani, nilikuwa najitengeneza hivyo. Maana hata ukiangalia sasa hivi wenyewe mimi na management, umeona. Ni kitu ambacho nilikuwa nafanya mimi kama mimi. Mamodels wengi walikuwa unakuta model hana management, hajui jinsi ya kujibrand, afanyaje. Kwa hiyo I think hicho ndo kitu cha muhimu zaidi, kuwa tofauti, kujibrand, kuwa unique, vitu kama hivyo. Maana models wengi kama wana fail, alafu pia tupunguze pia chuki, kwa sababu model akiona model mwenzake anafanya vizuri, wengi wao wanakuwaga ni ngumu ku appreciate na vitu kama hivyo. Kwa hiyo I think hivyo, yani kikubwa ni hivyo, tuzidi kupush zaidi. Yeah.
Inaonyesha kuwa hampeani pia support kwa wenyewe kwa wenyewe.
Hatupeani support kabisa. Kama nilivyokuambia mimi nilivyokuwa naanza kufanya vizuri, walikuwa wengi wako tofauti na mimi, kwa sababu nilivyoingia kwenye industry ya modeling, first of all nilikuta models wengi walikuwa wako katika kufanana. Mimi niliingia na style yangu kivyangu, nilikuwa naingia na nywele ndefu, naona kama hivi nasuka, na bana nywele nafanyaje. Yani nilikuwa naenda kitofauti na jibrand as an artist. Sasa kile kitu kilikuwa kinafanya watu wanaanza kunidiss kwamba okay, Ben Breaker hivi, Ben Breaker, lakini at the end of the day sasa hivi wanaanza kuelewa okay, Ben Breaker mbona kitu alichokuwa anakifanya miaka hiyo mpaka sasa hivi amekuja kuwa ni mtu ambaye yuko on top. Kwa hiyo I think tuwe tunasapotiana na tuwe tunapeana push. Hicho ni kitu ambacho kitatusaidia pia kufika mbali.
Okay. Wana hate, walikuwa wana hate kwa kipindi ambacho walikuwa wanakuja kwa kasi kwenye kujibrand na vitu kama hivyo. Na mimi kwenye ku hate kuna yale maneno ambayo huwa wanaambia watu ambayo hulengwa kukuharibia na vitu kama hivyo. Kuna neno lolote au kuna kitu chochote ambacho kishawahi kufanywa ambacho kilikuumiza kwa kiasi fulani kwa hawa watu ambao walikuwa wanakuchukia, models wenzako labda?
Kiufupi mimi unajua ukishakuwa star, ukishakuwa mtu maarufu, wanasema umaarufu ni jalala. Kwa hiyo mtu anaweza kaja akatupa chochote pale. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hakuna kilichoniumiza zaidi ni kwamba maana napokea comments nyingi hata mtandaoni, mtu anaweza kaja tu from nowhere akakutukana, mwingine akakwambia wewe hamna kitu, wewe huwezi. Kwa hiyo kikubwa vyote vile unavichukulia kama vile ni hasira ya kukufanya uzidi kupambana uweze kufikia mafanikio. Kwa hiyo hutaki ku take things personal kwa sababu kila mtu ana jinsi ambavyo anaweza akatoa maoni yako kuhusu wewe, maoni yake kuhusu wewe. Kwa hiyo mimi the way walivyokuwa wananichukia ilikuwa inanisaidia mimi kupambana, nitake kuwaonyesha kwamba okay, mimi nitafika sehemu fulani na nitaonyesha kwamba Ben Breaker Dragon ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo sasa hivi as I said ni model namba 1 na wenyewe wanaona wanatamani kufika hata hapa nilipofika mimi. Kwa hiyo at least wanaanza kunielewa. Mimi napenda mtu anielewe kwa vitendo, maana ukijaribu kuanza kubishana na mtu mueleweshe sana inakuwa haina mantiki. Yaani vizuri ni mtu kumfanyia kwa vitendo, na mtu akikuchukia akifanyaje chukulia kama vile hasira kukufanya ufike mbali zaidi. Yeah man.
Okay. Niliona juzi kati nadhani kuna interview ulifanya kuhusiana na lile sweta kuwa alikuwa na thamani ya milioni 10, sijui alikupa Kanye West na vitu kama hivyo. Niambie zaidi kuhusiana na lile sweta, ni kweli kuwa Kanye West alikupa na nini?
Yeah, Kanye West alinipa, yeye ni mwanangu. Kwa hiyo unajua alicheki akaona okay, kwa East Africa hapa kuna modo gani ambaye au kuna mtu gani ambaye kwenye fashion bana anafanya vizuri na ni hatari. Akaona okay, kuna mtu anaitwa Ben Breaker, ni mtu ambaye anafanya vizuri. Unajua ukijaribu kufuatilia mwanangu, mimi ni mtu fulani ambaye anafanya vitu vya kitofauti sana. Ukiangalia hata kuna picha fulani za ujumbe huwa napiga, ni picha ambazo nafanya mimi modo pekee, mimi Afrika nzima hakuna modo anaofanya picha kama zile. Kwa hiyo mimi na vitu vingi ambavyo nafanya, niko unique katika mamodo wote Afrika, lakini kwa sababu tu tuko kibongo bongo mtu anachukulia poa. Kwa hiyo yeye alinicheki akaona bana okay, sasa hivi kuna brand zangu za hizi nataka nizilete Afrika na East Africa. Kwa akaona okay, kuna modo anaitwa Ben Breaker, ni mtu ambaye anajua sana fashion, Mnyamwezi, anapoa. Umeona mamodo wengine sasa unajua hawajui kuvaa, hawajui kutupia, wamekaa kiwaki. Kwa hiyo akaona okay, modo anaojua kuvaa kuliko wote Tanzania Ben Breaker, then akanikabidhi ile kitu, ile sweta lake ambayo ni brand ya Yeezy ambayo niko unreleased itakuja kutoka. Thamani yake ndo ni milioni 10 ile sweta. Kwa hiyo akaona okay, jamaa anaweza aka brand hichi kitu. Kwa hiyo kama vile nilivyosema ni milioni 10, lakini kuachana tu na hilo sweta kuna bidhaa nyingi sana zinakuja. Kuna bidhaa nyingi za kutosha zinakuja. Kuna mabuti ya Yeezy ambayo soon nitatupia tena. Sasa mabuti bora hata hilo la milioni 10, au mabuti gharama yake ni milioni 50.
Buti milioni 50.
Eh, mabuti ya hizi. Kwa hiyo I think baadaye tunavyozidi kwenda vitu vingi vitazidi kuonekana zaidi huko mbeleni. Kwa hiyo mpaka hivyo kama unavyoona yeye amekubali, Mnyamwezi amenielewa. Hivyo ndio maana naambia mimi ni modo namba 1 na nafanya vizuri. Kwa hiyo mamodo wengine inabidi waige kutoka kwangu. Yeah man. Yeah man.
Sasa bado najiuliza Kanye West ulikutana naye au ni zile tu mna chat na nini akakutumia hiyo sweta?
As unajua mwanangu, dunia sasa hivi ni kama kijiji. Yeah, dunia ni kama kijiji. Kwa hiyo unapokuwa unafanya vizuri, tegemea kwamba watu lazima waone. Na watu wengi wa mbele huwa wana tabia ya kufuatilia wabongo, au tuseme kama mimi watu wengi wananifuatilia, lakini ni wale wanakufuatilia kimya kimya. Mastaa kibao wananichekigi, wananifuatilia, lakini ile kimya kimya wanakuwa wengine hawakuonyeshi kama wanakufuatilia, wengine hawakuonyeshi kama wanakuappreciate, lakini as long as dunia ni kama kijiji na ukifanya kitu kizuri kitaonekana. Hivyo mchizi kaniona na hivyo, kwa hiyo tutazidi kufanya kazi zaidi. Na sio Kanye West tu, wako watu wengi ambao utakuja kufanya nao kazi, kina Travis Scott, kina Drake, watu kibao. Yeah man, yeah man.
Kuna mbea mmoja aliniambia kuwa Ben Breaker ni mmoja wa modo ambaye anaibiwa sana idea zake na wasanii wa hapa Tanzania. Nikamwambia nipe mfano, akaniambia kuna Zuchu alimwibia idea fulani, lakini pia kuna Billnass alimwibia idea fulani. Nikasema okay, nitamuuliza hili swali. How do you feel ukiona hawa wasanii wa Tanzania kama Zuchu idea yako na kuifanya kama ya kwake na vitu kama hivyo, feeling gani inakujia? Kitu gani kinakujia?
First of all mimi nakuwa niko proud. Unajua mimi always napenda kuwa positive. Napoona idea zangu zinatumika na baadhi ya wasanii wakubwa wa Tanzania hapa, it makes me kuwa proud kuona kwamba okay, kumbe mimi naweza nafanya kitu kikali ambacho watu pia wanapenda. Umeona? Lakini kibaya zaidi ni kwamba inatakiwa at least wakihitaji idea kama hiyo kutoka kwangu, wao wanajaribu kutoa appreciation, unajua. Kwa sababu okay, let's say hata zile picha za ujumbe nazopiga, ukiangalia picha nyingi zinaweza zikakata kwenye cover za miziki za wasanii. Wasanii labda let's say Diamond ataka kuachia ngoma yake inahusiana na kitu fulani, akaona okay, hii picha ya Ben Breaker aliyofanya ujumbe inafaa, anaweza akanicheki wa Ben Breaker, kuna picha yako kali pale nilikuwa nataka nitumie kwenye cover. It's all good, tunafanya, si unajua. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kama nilivyokuambia, napenda sana kudhihirisha kwa vitendo, kwa sababu nikisema mimi ni modo namba 1 Tanzania, watu wanaweza kaona okay, labda jamaa ana brag, lakini ukifuatilia unaona kama hivyo kina Zuchu, kina Billnass wanachukua idea zangu, inajidhihirisha. Sasa ni modo gani ambaye ameshawahi kuigwa idea zake na wasanii wakubwa Tanzania? Umeona hata wasanii wa Singeli tu waliwahi kumuiga idea zake, modo gani wa Tanzania hapa tofauti na mimi? Kwa hiyo I'm the best na ni modo namba 1 na vinadhihirishwa kwa vitendo kama hivyo unavyoona idea zangu zinachukuliwa. Hivyo ndio maana tunaona kina Kanye West na wengine Wanyamwezi wameona kwamba huyu mwana anatisha. Kwa hiyo kizuri kinajiuza. Yeah man.
Is it okay?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.